Imeelezwa kuwa jamii yetu inapaswa kushiriki kwa pamoja ili kuhakikisha vijana wanapata malezi bora kuanzia ngazi ya familia. Taarifa ya Jasmine Shimwepo kutoka Dodoma inasoma studio na Hassan Ninga.
Hayo yamebainishwa jijini Dodoma na Alhaji Mrisho Saidi kwenye mashindano ya Qur'ani yaliyoandaliwa na shule ya msingi Rahma Islamic. Aidha, amewaasa wazazi kuhakikisha wanajitahidi kusimamia vijana wajifunze Qur'ani ili mioyo iwe hai.
Jamii inapaswa kushiriki kwa pamoja kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata malezi bora, na malezi bora haya yanatakiwa yafanywe kwa pamoja, kuanzia ngazi ya familia, ngazi ya jamii na ngazi ya mashuleni. Jukumu la malezi likiachiwa shuleni peke yake haliwezi kupata mafanikio mazuri. Lazima wazazi washiriki katika kuhakikisha kwamba watoto wanapata malezi yaliyo bora. Kwa hiyo nimewapongeza Rahma Islamic kwa kuwa na tukio hili la mashindano ya Qur'an, kwa sababu Qur'ani ni muongozo kwa wanadamu. Kwa hiyo vijana wakiijua Qur'an itasaidia sana kuyashape malezi yao kuwa katika utaratibu uliokuwa mzuri.
Katika hatua nyingine, Alhaji Mrisho amebainisha kuwa jamii inapaswa kuwapa nguvu walimu wanaofanya kazi za kufundisha vijana Qur'ani.
Kwa jamii kuhakikisha kwamba tunawapa nguvu na kuwasapoti wale walimu wanaoifanya kazi ya kuwafundisha vijana wetu Qur'ani. Tuna changamoto kubwa sana kwa sababu vijana wengi au watoto na wazazi wako bize muda mrefu, vijana wanaotumia mashuleni. Madrasa zetu zimekuwa ni dhaifu mno, walimu wa madrasa hawana sapoti kutoka katika jamii. Kwa hiyo tuna wajibu kila mtu katika jamii kuhakikisha kwamba wanatumia vipawa vile, uwezo walionao kuwawezesha hawa walimu wanao wanajitahidi kuwafundisha watoto zetu Qur'ani kuanzia katika madrasa, ili vijana wetu waweze kuijua dini yao na waweze kufahamu kitabu cha Qur'ani ambacho ndio muongozo katika maisha haya dunia na hatimaye katika maisha ya akhera.
Aziza Luguli ni mwalimu mkuu wa shule hiyo, amesema kuwa wanalea watoto wao kwa kufuata misingi ya Kiislamu na wamefanya mashindano hayo ya Qur'an kwa sababu wamekuwa na utaratibu huo tangu miaka ya nyuma. Lengo kubwa likiwa ni kuonyesha jamii kile wanachojifunza na kuhamasisha watoto kupenda kusoma Qur'ani.
Kwanza sio mara yetu ya kwanza, tumekuwa na utaratibu kwa miaka ya nyuma kufanya, lakini lengo kubwa ni tunataka kuonyesha jamii kile ambacho tunajifunza, lakini pia kuwahamasisha watoto katika kuisoma, kuielewa na kuipenda Qur'an. Kwa hilo ndo lengo letu kubwa.
Naye mwanafunzi Samia Hamadi ambaye amekuwa ni mwanafunzi wa kwanza katika mashindano hayo ya kusoma Qur'ani na kupatiwa zawadi, amewashauri wanafunzi wenzake kujitahidi kujiongoza kwenye mambo ya dini na kuhifadhi Qur'ani.
Ninachoshauri kwa wanafunzi wenzangu ni kwamba wajitahidi kujiongoza kwenye mambo ya dini na pia kuhifadhi Qur'ani, kwani Mama Aisha alipoulizwa ni ipi tabia ya Mtume, Mama Aisha alimjibu yule mtu aliyomuuliza kwamba tabia ya Mtume ni Qur'ani. Kwa hiyo na kwenye Uislamu tunashauriwa mara nyingi sana kuwa na tabia kama ya Mtume.
Hassan Ninga, TV Imaan.